So hi guys, and welcome back to my channel. Oh. Yes, najua ilikuwa long time that I was not here, and now I'm back again. Wait a minute. I just need to set up my setup. So actually guys, I really miss you guys, and as you know, I was busy, coronavirus is, yeah, it was a little bit better here in Deutschland, in German, but yeah, it's a little bit, yeah, now it's not sure like if everything will be good, because we have a lot of cases, new cases is a lot, especially here in Hamburg. Yeah, what can I say? Like, we don't know, but I'm very happy to be here again with you guys. And today guys, I'm going to show you how I make my hair treatment. So actually nilikuwa nimesuka rasta, nimefumua leo. Yes, so what can I say? Like, yeah, nimefumua leo na hapa niko na maboot, as you can see, niko na maboot guys, and nitafumua, then we will see how can we do. Yeah, I'm not professional, I'm not hair professional, but I'm trying my best to make my hair looking good, you know. Na hizi ni nywele zangu natural hair, and now I have it for something like how long? 7 months, something like 7-8 months, and you can see that it's growing, guys. Look at this hair, it's ganz schön, very very nice. Like for something like less than a year, and hair to be long like this for African, yeah, it's hard. So my hair is very dirty. Nywele zangu ni chafu sana sana sana, as you can see, na sikuziosha. And now nitaenda kufanya treatment ya avocado, na jinsi ya kufanya ngoja niwaonyeshe. So na kama ulivyoona pale jinsi gani nimetengeneza, as you can see, I mix everything inside, and now I'm going to apply my hair. Taenda kuweka kwenye nywele zangu, then we will see how it's gonna be. The first step, I'm going to put water in my hair. So guys, as you can see, unaona nimeziweka maji kidogo, na hapa nitazimix tu vizuri, na sinitotumia chanuo. I will not use a tongue. Sinitotumia chanuo, nitatumia tu vidole kumix na kutengeneza mistari and everything. Na sijatumia chanuo nywele zangu kwa muda mrefu. Sijatumia chanuo kwa sababu nilikuwa niko na rasta nimezifumua, unajua, na hapa ndo natengeneza ili kuandaa nywele mpya. Yeah guys, so now nitaenda kukata vifungu vidogo vidogo. Nitakata tu vidogo vidogo ambavyo nitaweza kumudu, sio kubwa sana, nitakata tu vidogo vidogo. Alafu nitachukua mchanganyiko wangu, nitakuwa na apply. So hapa sina kimeza, nitatumia tu YouTube, maisha ya YouTube haya. Guys, Well. Tumeshamaliza, unaona kabisa sufuria imeisha, mambo yote yameisha. Hapa kuna vinywele vimebaki kidogo, and yeah, nita mix too well now. Nita mix too very well. As you can see, you need to mix very well. That steaming inaenda mpaka chini, mchanganyiko unaenda mpaka chini. Yeah. So huu ndo muonekano wa mwisho unaonekana. Hapa najaribu tu kuzinani kidogo ili mradi hizi nywele za hapa mbele zikae vizuri. Nataka tu hizi nywele za mbele nizilaze ili the struggle is really, guys. Hey, this African hair. Not everybody have hair like me, but really African hair is I guess. So yes guys, now nishamaliza kila kitu, nishapaka ile na nini, na nitasubiria kwa muda wa lisali moja, alafu ndo nitaenda kuosha, alafu nikishaosha nitarudi tena hapa, nitakuja kuonyesha jinsi gani, kitu gani kinachoendelea. But thank you for watching. Kama huja subscribe unasubiria nini? Basi subscribe hapo chini, like my video kama umeipenda, kama itakusaidia, like, comment hapo chini kitu chochote ambacho ungependa kingekuwa more than.